Basi kutoka hapa Kawe Beach, Dar es Salaam, leo The Starter na Times FM tunaanzisha rasmi safari hii kwa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa vyama vyote na wananchi kujipatia elimu ya uraia na elimu ya kupiga kura, namna gani, vitu gani wafanye, vitu gani wasifanye, na wanasiasa pia waeleze sera zao kwa namna gani wanaweza kufanya mabadiliko au maendeleo kwenye taifa hili. Tanzania inaingia kwenye uchaguzi mkuu. Vyama 19 vilivyosajiliwa vya siasa vinashiriki uchaguzi mkuu, huku vyama 17 kati yao vikisimamisha wagombea wa urais na vyama vingine viwili vimethibitisha kwamba vitamuunga mkono mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Basi kipekee kabisa leo kwenye shughuli yetu hii mahususi, Channel 28 Twenzetu Twenzao Oktoba, tumeungana na wawakilishi kutoka vyama vingine akiwemo Eugene Kabendera, yeye anatoka chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma, lakini yupo ndugu Hassan Mvungi anatoka ADC. Karibu sana Hassan. Asante sana. Yupo pia hapa ndugu Frenki Makaranga, yeye anatokea NCCR Mageuzi. Frenki, karibu sana ndugu yangu. Bila kusahau tunaye Emmanuel Lazarus Mvula, meneja kampeni taifa ACT Wazalendo. Karibu sana ndugu yangu. Na tunaye Mariam Abubakar Olotu anatokea NRA. Karibu sana Mariam. Na kimsingi kabisa leo tutakuwa na mjadala mfupi ambao utatufungulia safari yetu ya kuelekea Oktoba, na kipekee hapa tunaye ndugu Rehure Nyaulawa, yeye ni mkurugenzi wa Radio Times. Baada ya neno lake kukaribisha ugeni huu, basi tutaanza rasmi. Tulitaraji kuwa na vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi mkuu, lakini kwa sababu zilizo nje wengine hawajafika mpaka sasa. Tunatarajia pengine watafika kadri wakati unavyozidi kwenda.
Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Asante sana. Habari zenu? Karibuni sana Times. Nashukuru kwa kufika. Ndio. Kwa kifupi mimi nitatoa tu hotuba fupi ya kusudio letu la kuwa hapa na kwa jinsi ambavyo tumejipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Kwa hiyo hotuba yangu fupi nitaianza kama ifuatavyo. Sawa. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, watangazaji na wasikilizaji wote na familia nzima ya Times Radio FM. Leo bila shaka kwa kumpendeza Mungu na kila Mtanzania mkereketo wa haki na usawa wa kisiasa kwa vyama na wagombea wote, tunazindua mradi mkubwa wenye maana kubwa kwetu kama chombo cha habari muhimu kwa Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, katika taifa na katika familia ya habari tunazindua mradi wa uchaguzi unaoitwa Channel 28 Twenzao Oktoba, kwa maana kwamba kwa nyakati tulizopo kuelekea kupata viongozi wapya na halali kwa taifa, hakuna tarehe tunayoitazama kama tarehe 28. Kwa maana kwamba ndio siku ya uchaguzi mkuu. Sasa hivyo tarehe 28 ndio channel kuu tunayoitazama, na kwa kuwa siku hiyo ipo Oktoba, ndio sababu kusema Twenzao Oktoba, yani kwa maana twenzetu Oktoba. Hivyo kutoka sasa hebu tujielekeze kwenye channel mama ya nchi 28 kwenye mwezi ambao kila baada ya miaka 5 Watanzania hupiga kura kuchagua viongozi wao. Ndugu zangu, kupitia mradi huu tunawahakikishia wadau wote wa uchaguzi na Watanzania kwa ujumla kwamba Times FM Radio tutatenda haki kwa vyama vyote vya wagombea wote. Tutachukua matukio na habari zote za wagombea kutoka popote watakapokuwepo, tutazichakata na kuzirusha redioni. Tutafanya mahojiano na wagombea pamoja na viongozi wa vyama vyenye wagombea bila upendeleo, ubaguzi wala ukandamizaji. Badala yake tutaongozwa na misingi ya haki, utu na weledi. Tutasimamia misingi na maadili ya taaluma ya habari na mawasiliano ya umma kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu mwaka huu. Kamwe hatutakuwa mashabiki wa vyama na kampeni za wagombea, bali tutapita katikati kama mwongozo wa taaluma unavyotutaka, ili tuwe daraja la haki mawasiliano katika wagombea na wapiga kura. Ndugu zangu, kipindi hiki kupitia mradi huu wa uchaguzi wa Twenzao Oktoba, sio tu tutachukua habari za matukio ya wagombea katika kampeni zao na kupasha habari umma wa Tanzania. Vile vile kwa uangalifu wa hali ya juu tutayabeba maoni ya wananchi na kuyaweka kwenye uso wa jamii.
Itaongozwa na nguzo nne za taaluma ya uandishi wa habari, yani journalistic objectivity, ambazo zinataka: mosi, tuwe na usawa; pili, tusiwe na maslahi na upande wowote; tatu, tusiwe wafuasi wa chama chochote cha siasa; na nne, tusimamie ukweli. Ndugu zangu, tunaahidi kusimamia ukweli, tena ukweli wenye uthibitisho na ulio kwenye mizania. Hatutakuwa watu wa chama chochote, hatutafungamana na maslahi ya upande wowote, na daima tutakuwa na usawa kwa wagombea wote na kwa vyama vyote. Tunachoomba ni ushirikiano wa vyama vyote na wagombea wote. Hii itatuwezesha kufanya kazi yetu vizuri na kwa kusudi tuliojiwekea. Itawawezesha pia Watanzania kufahamu wagombea wao na sera zao ili wafanye uamuzi sahihi ikifika Oktoba 28 mwaka huu. Ndugu zangu, kwa sasa redio yetu inasikika katika masafa ya 101.5 katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, vile vile kiasi kidogo Tanga na Zanzibar. Ila siku chache zijazo tutafungua masafa mapya katika mikoa ya Iringa, Mbeya na Dodoma. Mwanza pia iko kwenye mipango yetu ya karibu sana. Hivyo kipindi hiki ambacho nchi inaingia kwenye kampeni za uchaguzi, tunatarajia kusikika maeneo mengi nchini. Wakati huo huo tunasikika vizuri duniani kote kupitia majukwaa ya kimitandao kama TuneIn na Radio Garden. Pamoja na kazi yetu ya habari ambayo ndiyo msingi mama wa uwepo wetu, tunalo pia wazo la kibiashara. Kwa mgombea yeyote au chama chochote ikimpendeza, tunamkaribisha kuitumia redio na mitandao yetu kufikisha ujumbe na kwa hadhira atakayoikusudia.
Inatarajia kuingia kwenye uchaguzi Oktoba 28 ikiwa na vyama 19 vinashiriki kwenye uchaguzi huu, lakini ni vyama 17 pekee ambavyo vimeonesha nia watu wao kuchukua nafasi, kuchukua fomu ya urais. Rahma, tunaelekea kwenye maoni ya ndugu zetu ambao wapo hapa. Levi, tunaomba usogeze mic pale basi, au vipi? Sijui wao watasema nini, lakini tungependa kusikia maoni yao kuhusiana na huu mkakati wetu au mpango wetu ulioandaa. Wanasemaje? Maoni yao ni nini? Kuna jambo la kuongeza? Kuna jambo la kupunguza? Wanatafakari vipi?
Sawa sawa, na tukawa tunaanza kampeni zinaanza kesho eh?
Tarehe 26.
26 eh?
Ndio.
Nini mtazamo na nini matarajio?
Sawa.
Iko tayari. Ah, okay.
Asante. Kwa majina naitwa Frank Makaranga.
Frank, tutaomba usogeze kidogo maiki.
Au sogea na mbele.
Karibu sana Frank, hata mbele karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Frank Makaranga, natokea chama cha NCCR Mageuzi, na ni kwanza niwapongeze wote, mkurugenzi na waandishi wa habari, kwa jambo hili la kufikishia jumbe za vyama vya siasa kwa Watanzania.
Ndio.
Tunaamini kama NCCR kwamba vyombo vya habari ndio nyenzo kuu ya kupeleka taarifa na sera za vyama kwa Watanzania waweze kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi sahihi. Pia niwapongeze kusema kwamba mtakufanya habari hii kwa usawa, programu hii kwa usawa kwa vyama vyote ni jambo zuri, na sisi kama NCCR Mageuzi tunawaunga mkono. Lakini nisisitize kwamba katika kuliboresha tuendelee kuwasiliana kwa karibu, mpate taarifa sahihi kutoka kwenye vyama vyenyewe, hasa kwa mfano taarifa za wagombea urais.
Ndio.
Ni wataarifu tu kwamba chama changu cha NCCR Mageuzi tunaye mgombea rais anaitwa Maganja Yeremia Kurwa, akiambatana na makamu wa urais anaitwa Ambari Hamisi Haji.
Ndio.
Wamechukua fomu na tunasubiria kuteuliwa leo kama vyama vingine. Na niwahakikishie mgombea wetu ndio bora zaidi katika nchi hii kwa awamu hii, kwa CV yake. Amekuwa mtumishi wa umma katika mtumishi wa umma na mtumishi katika sekta binafsi kwa muda mrefu. Ni mgombea mwadilifu, mwenye maadili na mwenye uwezo wa kuunganisha Watanzania. Taifa ukiangalia linaanza kupata mgawanyiko wa kiitikadi. Ndipo tulipokaa sisi NCCR Mageuzi tukasema tunahitaji mgombea mwenye kaliba ya Maganja, mtu ambaye ataondoa gap la uchama kwa Watanzania na kuleta utaifa. Sisi tunasema falsafa yetu kwenye uchaguzi huu ni utu na maridhiano ya kitaifa.
Sawa.
Asante sana.
Sawa sawa. Makaranga, naona umechomekea chomekea pia umomo, au vipi? Umezungumzia swala la taarifa, watu, vyombo vya habari vipate taarifa mahususi kutoka kwenu.
Yeah.
Nyinyi wenyewe binafsi mnatumia njia gani kuhakikisha taarifa zinafika kwa umma?
Asante. Sisi kama NCCR Mageuzi tuna mifumo miwili ya kutoa taarifa kwa umma. Mfumo wa kwanza, tunazo news outlet, tunavyo sehemu zetu za matangazo sisi kama chama Za kwenye social media, tunayo website, tunazo online TV.
Ndio. Ndio.
Lakini mfumo wa pili tunatumia kuwaita waandishi wa habari ofisini kutoa zile press release zetu, kutoa taarifa kwa umma na matangazo mengine.
Sawa sawa.
Lakini niseme kwamba yawezekana kwa muda mrefu tumekuwa tuko nje ya ushindani, kwa hiyo tunapungukiwa mahusiano fulani na vyombo vya habari, lakini tunaendelea kuyaboresha.
Sawa sawa.
Na sasa niwahakikishie kesho tunakuwa na press release ya kutangaza wagombea wote walioteuliwa na tume. Mpaka leo vyama vingi vimesema hamjatusikia, lakini tulikuwa na wagombea 232 ambao walikuwepo nchi nzima katika majimbo 600, 264 na nafasi ya ubunge.
Hiyo kwenye nafasi ya ubunge.
Lakini kati ya hao ambao wamefanikiwa kuchukua fomu mpaka leo saa 12 asubuhi ni wagombea 109. Kati yao 109 ni wa Tanzania bara, na kati au 109 ni wa Tanzania bara. Tanzania visiwani tuna wagombea 46. Lakini pia kati ya hao wote jumla yao ni 155. Ni chama kimeongozwa kwa kuwa na wanawake. Tumepata wagombea ubunge wanawake 20. Tumeangalia rekodi kwenye vyama, hakuna chama kimetufikia. Kwa hiyo sera yetu ya kufanya kuwapa nguvu wanawake ni sera ya mageuzi tunaifanya kwa vitendo.
Asante sana ndugu yangu Makaranga kwa maelezo hayo mahususi. Hatimaye na sisi tumepata taarifa sasa za ndani kama hizo, na wengine wameendelea kupata taarifa.
Aha. Mi hilo jambo limenivutia sana. Hilo jambo la kwamba wagombea wanawake wamepewa nafasi kubwa sana na kipaumbele NCCR limenivutia sana sana sana. Big up kwa hilo.
Sawa. Haya, kama kuna mwingine anaweza kusema. Karibu sana ndugu yangu Hassan Mvungi.
Kwa majina naitwa Hassan Mvungi, ni mkurugenzi wa fedha wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Pia ni mgombea katika kiti cha nafasi ya ubunge jimbo la Kawe.
Okay.
Kifupi, kama ADC ningeweza kupenda kwamba kwanza ni kutoa pongezi kwenu kama taasisi kwamba mmeona kwamba ni wakati sahihi kutoa fursa ya aina hii kwa vyama vya siasa bila kutizama ukubwa wa chama ama kwa maana ya wafuasi. Napongelea ukubwa kwa maana ya wafuasi wa chama, kwa maana vyama vyote 10 ambavyo vitakuwa vimeshiriki kwenye chaguzi, maana yake vinakuwa vina nafasi sawa ya kuweza kutumia hii platform ambayo wenyewe mmeitoa hapa. Hili kwa kweli naomba nitoe pongezi za dhati kabisa kwenu. Na lakini pili pia napenda pia nitoe pongezi pia kwenu ninyi kwa sababu ni moja kati ya vyombo ambavyo ADC kama ADC huwa tunapokuwa tuna masuala yetu ya kichama, tunapotoa taarifa basi haraka sana mmekuwa wawakilishi wenu wanafika na kweli taarifa zetu zimekuwa zinatoka, hata nisipepese macho katika hilo. Kwa hivyo hili pia napenda niwapongeze sana. Jambo jingine ni kwenye swala la huu uwiano, usawa wa vyama, amini wa taarifa kutoka kati ya vyama na vyama. Kumekuwa na dhana kwamba kuna vyama vidogo na vyama vikubwa. Hili si sahihi, umeone, kwa sababu kisheria vyama vyote viko sawa. Vinazidiana tu kwenye wingi wa wafuasi na huyu kashika dola, huyu kashika hiki basi. Lakini kisheria vyama vyote viko sawa. Kwa hivyo mnapotoa fursa kama hii, maana yake automatically na sisi tunakuwa katika hali kwamba okay, tuna nafasi sasa ya kufikia wananchi na tuweze kusema kile ambacho chama kama chama tunakuwa tunacho. Hiyo ni moja. Lakini pili, taasisi tuna mgombea wetu wa urais Bi Queen Cuthbert Sendiga ambaye ni kama hivi tunavyoongea kwamba yuko Dodoma wanasubiri uteuzi rasmi kutoka Tume ya Taifa.
Ndio.
Lakini pia ni mama wa taifa tunamuita kutokana na fursa ambazo amekuwa wazi katika kujiexpress yeye na zaidi chama na malengo ya chama kama chama kwamba tunataka tuende mbele. Swala la upande wa wanawake ADC kama ADC tunaamini kwenye 50-50.
Sawa.
Hili jambo liko kwenye kikatiba kabisa. Kwa hivyo tumetoa fursa kubwa pia kwa wanawake.
Asante sana.
Tuna asilimia kubwa sana ya wagombea na nadhani baada ya uteuzi tutakuwa rasmi, tutatangaza press kwa maana ya kuelezea namna gani tuna idadi gani ya wanawake na nini. Hatutakuja na maneno tu ya bla bla, tutakuja na kwamba tunagombea idadi fulani wanawake, idadi fulani wanaume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana. Rahma, unajua kuwaelewa wanasiasa inabidi uelewe siasa pia.
Aha. Ah. Kuna vitu wanakuwa wanazungumza vina siasa nyingi ndani yake.
Naona hapana, nimeona ADC nao wamejibu kidogo kwamba msijali na sisi wanawake tunao wa kutosha.
Ah. Eh.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Wakati tunaendelea, mimi ningependa mchango mwingine wa mchangiaji wetu atakayefuata azungumzie ni kwa namna gani chama chao kimejipanga, kwa sababu kipindi hiki cha uchaguzi tunajua.
Wengi wanaitizamia, si ndio? Kunakuwa kuna kuzuka kwa taarifa mbaya. Wao kama chama wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba taarifa mbovu zote zitakazotoka, kwa sababu kunakuwa na taarifa tofauti tofauti, si ndio? Wamepanga vipi, mkakati gani wanao kama chama kuhakikisha kwamba taarifa zitakazotoka zinakuwa taarifa sahihi na kutumia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba vinapeleka taarifa iliyo sahihi?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Eugene Kabendela, nimekuja kwa niaba ya Chama cha Ukombozi wa Umma na kwa sasa pia ni mgombea, nimechukua fomu ya uteuzi, na siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu sisi wanasiasa, sababu natarajia kupata uteuzi na kuwa wagombea rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa jimbo la Ubungo, na la kwanza kabisa tunawapongeza kwa dhati Times FM kwa kuandaa kipindi hiki muhimu sana kwa kufikisha habari za wagombea na vyama kwa wapiga kura au kwa wananchi kwa ujumla. Na sisi kama Chaumma tunachelea kusema maneno mengi sana kwa sababu siku ya leo saa 10, baada ya saa 10 ndio itafahamika nani kateuliwa nani hajateuliwa. Kwa hiyo tunaweza kutoa takwimu au tukasema sasa tunawagombea katika maeneo kadha wa kadha.
Sawa.
Maoni yetu ni nini? Tungependa kuona kama chombo cha habari mathalan nchi kama nchi, kwa maana nikizungumzia serikali haina dini, lakini wananchi na watendaji walio ndani ya serikali wana dini. Vile vile media, tunaamini kabisa media havina chama. Kwa hiyo maoni yetu ni kwamba tungejikita hasa katika hiyo dhana kwamba media haina chama, ili muweze kuwafikia vyama vyote, lakini pia mtoe habari ambayo iko balanced. La tatu, maoni yetu ni kwamba tunaamini kwa mfano leo mmewasiliana na mnavyosema vyama vyote 19, lakini vilivyojitokeza pengine wengine bado hawajaweza kufika. Mtumie mfumo huo huo wa kuwashirikisha vyama vyote, alafu watu wasitokee, ila isije ikatokea kwamba mkabagua kwamba mnachagua chama fulani na chama fulani, hiyo itakuwa si sawa. Na nisisitize kwamba vyama vinatofautiana wanachama, lakini wenye maamuzi nani awe nani ni wananchi binafsi. Na sisi kama chama bado tunaamini kwamba wananchi wengi sana bado si wana vyama vya siasa, lakini wana sifa za kupiga kura. Kwa hiyo hiki ni kipindi muhimu sana, na media mna kazi kubwa ya kufanya kuweza kufikisha ujumbe ulio sawa kwa vyama vyote, kwa wagombea wote, kwa wapiga kura. Sasa ni sikupata vizuri swali la mwendeshaji.
Msingi wa swali lake ni kwamba kama chama mnahakikisha vipi taarifa sahihi, yani haitoki taarifa isiyo sahihi kuhusu chama chenu.
Niseme tu kwamba tuko katika kipindi muhimu sana cha kunadi sera na kuweza kuhakikisha tunawashinda wengine. Na ushindani huu ni mkubwa, si mdogo. Tuna vyama 19. Kwa hiyo tunachoangalia sana sisi kama chama, kuna taarifa nyingi mathalan kama chama pengine wagombea wetu analishwa, inasambaa kwenye social media kwamba akasema hivi. Tunachoangalia ni je, taarifa hii imeenda nje ya mlengo wetu? Kama haijakwenda nje ya mlengo wetu tunakaa kimya, mara nyingi hatusemi. Lakini kama media, sehemu sahihi ya kupata kwamba taarifa ni sahihi au si sahihi, tuna platform zetu. Tunakwenda kwenye kampeni, uliza kama chama, mnaweza contact na chama mjue mgombea wetu maybe wa urais au wa ubunge sehemu fulani atakuwa wapi. Mkipata habari kutoka kwa mgombea mwenyewe anapokuwa anazungumza na jinadi, nadhani ni nzuri zaidi, na media mkatumia hiyo kote. Na bahati mbaya sana kumekuwa na upotoshaji, wengine wanatumia brand za media zenu kwamba fulani kasema hivi afu wanaandika maybe Times FM ndo inaripoti habari hiyo. Kwa hiyo kipindi hiki tunaweza tukatumia muda mwingi sana kukanusha kuliko kupeleka ujumbe unaotakiwa kuwafikia.
Sawa sawa.
Kwa kama chama tumejikita sana, tutatumia muda mwingi sana kukanusha mambo, ila ukitaka kupata habari zetu njoo kwenye kampeni zetu, utasikia habari zetu na mambo yetu yalivyo.
Asante sana.
Na kikubwa zaidi tunawaomba wanachama wetu, wapenzi, wafuasi, wakeleketwa na wafurukutwa wa Chaumma watege sikio. Sisi tunakaa tunaomba Mungu leo saa 10 wale wagombea wetu wote waliochukua fomu na kurejesha waweze kuteuliwa.
Asante sana.
Alafu kesho mambo ndo yanaanza.
Mambo yataendelea. Asante sana Kabendera kwa maelezo hayo. Kwenye mambo ya taarifa hapo kidogo Kabendera nachomekea kidogo. Ile swala la kugawa ubwabwa wa kuku chama chenu ni kweli mwenye mgombea urais wenu anasema au vipi?
Kweli bana.
Ngoja aseme. Mwache.
Hiyo ni ajenda kabambe ya Chauma.
Ehe.
Na sisi tumesema kwamba sasa tutakapopata platform ya kuzungumza tutalisema vizuri, Watanzania waelewe ubwabwa kuku mzima wanaupataje kuanzia mashuleni.
Tusubiri kampeni au vipi?
Naam, mambo yote kesho
Mkurugenzi hapa alikuwa
Asante.
yanaanza.
anauliza kuku wa kienyeji au wa kisasa, broiler.
Atakayependa wa kienyeji wa kisasa yote sawa.
Sawa, kampeni ikianza mtatupa vizuri hiyo mechanism ya ubwabwa kuku. Karibu sana Bibi Mariam, walau na wewe tusikie mtazamo wako kwanza kuhusiana na hii kampeni yetu kabambe ya Channel 28 Twenzao Oktoba, una mtazamo gani? Na kisha tuambie chama chako kwenye kufikisha taarifa mnajipanga vipi?
Asante sana. Na sauti kidogo ipo eh? Okay. Kwanza niseme na hivi Niseme nashukuru sana kuwa pamoja na nyinyi.
Unaweza kaelekeza hivi tu. Yes.
Kwanza naomba niwapongeze Times FM kwanza kwa kunipigia simu saa 4 ya usiku na leo saa 12 nilikuwa kwenye lango lenu. Nasema kwamba chama cha NRA sisi ni miongoni mwa wale ambao wamesimamisha mgombea wa kiti cha urais, wabunge na madiwani. Napenda niseme kwamba katika kusimamisha wagombea katika nafasi za urais, ubunge na udiwani, miongoni mwao tunao wanawake wengi tu, lakini kwa idadi nafikiri itapatikana baada ya leo saa 10 tutakuwa tuna idadi kamili kwamba ni wangapi wamepita, ni wangapi ambao hawakupita. Naomba niseme kwamba kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, mimi naomba niipongeze Times FM kwa sababu naona imekuwa ni redio ya kwanza kutoa jambo kama hili. Nafikiri itakuwa ni mwendelezo, haitaishia hapa. Kama msemaji mwenzangu alivyosema kwamba mjitahidi muweze kualika vyama vyote, tukikutana tena hapa safari nyingine tuwe wote tumekamilika, isije kaonekana kwamba imekuja chama hiki na hiki na hiki mara mbili mara tatu, wenzao hawajashiriki. Nafikiri hilo mtazingatia. Pili, nilikuwa naomba nirudi kwenye swali la mama hapo kwamba tumejipangaje katika kutoa taarifa Taarifa sahihi, si ndio? Taarifa sahihi nafikiri kwanza tuna karatasi zile ambazo tumepewa na Tume ya Taifa ambayo kuna maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo kila chama kimeridhia na kimesaini kwamba maadili yale ni lazima yatekelezwe. Vile vile ndani ya vyama vyetu kila chama kina mchanganuo wa jinsi ya kutoa taarifa sahihi. Kuna taarifa ambazo zinatakiwa zitolewe na kiongozi mkuu wa chama na kuna taarifa ya pili ambayo inatakiwa itolewe na mlengwa mwenyewe, aidha atakuwa ni mgombea au atakuwa ni kiongozi katika chama. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa wakati huu wa uchaguzi sisi tumeweka mkakati kwamba mtu yoyote anaweza kutoa taarifa ambayo haitavuka ile mipaka ambayo tumejiwekea, hasa akiwa ni mgombea. Kama atafuatwa na chombo chochote cha habari, asikatae kutoa taarifa akisema labda mtoa taarifa ni kiongozi wa juu. Hapana, anao wajibu wa kutoa taarifa pale ambapo yupo, akiwa kwenye mkutano, akiwa akasimamishwa barabarani, anatakiwa atoe taarifa ambayo itasaidia kwa wananchi. Vile vile nilikuwa naona kwamba kwa sababu tumekaa zaidi ya miaka 5 hatujasimama kwenye ulingo wa siasa, tumekuwa kama tumefungwa, tumefunikwa kwenye kabati, tumefungiwa mle. Sasa hivi ndio tunafunguliwa, ndio maana unaona cheche zinaruka nyingi sana ambazo hata watu hawaamini kwenye masikio yao. Kwa maana hiyo ni kwamba unajua ukimfungia sana kuku ndani, akitoka basi ataharibu kila kitu, hata kilichokuwa kizuri ataharibu, japokuwa kula kwake ni kidogo tu. Sasa ndicho kinachotokea katika Tanzania yetu. Kwa maana hiyo mimi ningeomba niseme kwamba kwanza nawashukuru na mtuambie sasa gharama zenu ziko vipi, ili tuweze kuwaleta madiwani wetu, wagombea ubunge, hata na rais.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mariam.
Shukrani sana.
Alright. Wale ambao mnatusikiliza kwa njia zozote, nanyi mnaweza mkaendelea kutuandikia maoni yenu kwenye 0762 812 406, lakini mnaweza mkatuandikia kwenye mitandao yetu ni Times FM TZ, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunawakumbusha kwamba leo tupo kwenye uzinduzi rasmi wa Channel 28 Twenzao Oktoba kupitia Radio Times, na shughuli hii itaenda mpaka itakapofika siku ya kutangaza matokeo ya urais, wa bunge pamoja na madiwani. Kwa hivyo endelea kuwa karibu na redio yako. Na leo kwenye mjadala huu ama ufunguzi huu tulialika vyama vyote vya siasa, lakini wengine pengine bado wana changamoto ya usafiri, bado wapo njiani au wameshindwa kufika.
Aha.
Kwa hivyo watakaofika tutaendelea nao, lakini kama hawatafika tunatambua kwamba wamepatwa na changamoto. Kwa hiyo tunawatambua kwamba nao wanashiriki kwa namna yoyote.
Sawa sawa. Channel.
Wale ambao wanatusikiliza na hata ambao tupo nao hapa, jamani, tuwakumbushe kwamba Times FM tunatoa fursa hii kwa vyama vya siasa. Kwa hivyo kama kuna madiwani wa bunge na mnataka kumkampeni rais, mgombea urais, basi tunawakaribisha hapa. Fursa ipo, tunaweza tukaona namna gani tunafanya. Na kipekee kabisa sisi tuna vifaa takriban vyote vya kufanya kampeni. Tuna Obivani hapa inatembea popote pale, lakini pia tuna stage, tuna sound.
Aha. Kwa hiyo kwa mgombea ambaye atataka kwenda mtaani kwake vile vile inawezekana.
Yep, tuna stage, tuna sound, vyote hivi vinapatikana hapa hapa Radio Times. Ulikuwa unataka kusemaje sasa?
Alikuwa nataka niongezee tu kwa kutakuwa na uchambuzi ambao utakuwa unaendelea kuhusiana na mambo ya siasa na hali ambavyo itakuwa ilivyo. Kwa hiyo yani kila mtu ni kutega sikio tu Times FM asubuhi pale. Kwa hiyo mambo mengi yatajiri, si ndio eh? Kikubwa ni kwamba ni kutoa taarifa za vyama vyote bila kubaguzi eh? Sasa hivi tunaelekea kumsikiliza mgombea wa ACT au mwakilishi kutoka ACT Wazalendo.
Yeah, meneja kampeni taifa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Lazarus Mvula, ni meneja kampeni taifa ACT Wazalendo. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru Times FM kwa kubuni na kuweka hiki kipindi kuelekea uchaguzi mkuu, lakini pia kwa kutualika wote. Niseme tu kwamba vyombo vya habari ni kwanza ni sehemu ya dola. Kwa kawaida mihimili ya dola iliyozoeleka traditionally kiasili ni mitatu, kwa maana ya serikali, bunge na mahakama, lakini vyombo vya habari ni sehemu ya nne ya dola ukizungumzia kwenye ulimwengu wa demokrasia. Sasa nyinyi kama sehemu ya dola ni wadau muhimu sana kwenye uchaguzi, kwa maana ya kwamba ndio mnaopeleka taarifa kwa pande zote, na pia ndio mnaofanya check and balance ya kile kinachoendelea na kuripoti. Na tunatarajia kwamba ripoti au taarifa zisiwe na upendeleo kama mlivyosema, kwa vyama au kwa taasisi tofauti tofauti. Lakini niseme tu kwa mazingira ya nchi yetu ya sasa, bila kumung'unya maneno, tunafahamu madhira yanayovikumba vyombo vya habari, na sisi kama chama mara zote tumekuwa pamoja nanyi matukio yanapotokea au katika kupinga sheria kandamizi dhidi ya vyombo vya habari na habari. Kwa hiyo tunajua kazi haitakuwa rahisi kama ambavyo kwa mazingira ya kisiasa ya nchi yetu yalivyo sasa si rahisi. Tunawapongeza kwa hilo, na tunadhani you'll go all the way through kuhakikisha kwamba hamtakuwa bias na mtatoa fursa kwa watu wote, na hivyo kutimiza wajibu wenu kwa taifa na kwa ulimwengu. Hilo ni la kwanza. Pamoja na kuwapongeza, nimeona niseme hayo machache. La pili ni kuhusiana na namna gani ACT Wazalendo itatoa taarifa zake.
Kwanza niseme tuna mkakati na mpango kabambe kabisa wa utoaji wa taarifa zetu. La kwanza, tuna zindua website ya chama tarehe 27 ambayo itakuwa na taarifa zote, na kila siku kutakuwa na briefings zitakazokuwa uploaded. Kwa hiyo taarifa yote utakayotaka ukiingia utapata briefing ya ACT kwa siku hiyo. Lakini pia kwa wanaotusikiliza wanachama wataweza kujiunga na chama directly, wataweza kupata hizo taarifa. Lakini pia kwa wale wanaotaka kuvolunteer kwenye shughuli za chama wataweza kuvolunteer, lakini pia kutakuwa na sehemu ya wao kutoa maoni yao. Kwa hiyo kila siku kutakuwa na hiyo. Lakini pia handles zetu za chama za social media, kila siku kwa siku zilizobaki zote kuanzia tarehe 27 zitakuwa zina post a briefing of the day. Kwa hiyo tutakuwa na ujumbe mahususi wa kila siku kwenye handles zote za chama za social media, iwe Twitter, Instagram, Facebook, na vile vile handles zote za viongozi wakuu wa vyama zitakuwa na taarifa.
Okay.
Kwa hiyo hata kama mkipata taarifa ambayo unataka kui-verify na kujua uhalali na uhakika wa taarifa hiyo, kitu cha kwanza ni cross check the handles. Utaona kama imekwenda cross, hiyo itakuwa ni indication ya kwanza kwamba taarifa hiyo ni sahihi. Lakini pili, mi mwenyewe kama manager kampeni nitakuwa na press release au briefings za waandishi wa habari live kila siku. Kila siku itakayoenda itakayokuwa kuanzia tarehe 27 tutakuwa nayo around saa 4 asubuhi. Tutapeana muda na utaratibu, lakini kila siku itakuwa kama sio kuissue release basi tutaongea moja kwa moja na waandishi wa habari. Kwa hiyo hiyo ipo kwenye mpango wetu.
Sawa sawa.
Na jambo la tatu, lakini pia tunatarajia ku earn media za kununua vipindi na matangazo ya moja kwa moja, lakini pia hatutazuia kama channel yenu 28 nayo itataka kurusha, basi mara zote tuwasiliane na nipo wazi masaa 24.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwasiliana tu tutapeana hizo taarifa zote. La mwisho ni kuhusiana na namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi huu.
Sawa sawa.
Sisi kama chama tutazindua ilani yetu ya chama tarehe 27 tentatively, na ilani yetu imebeba mambo muhimu. Ni ilani ya kimapinduzi, ni ilani visionary inayotupeleka mbele, sio ilani ya miradi. Sio ilani ya miradi, nitajenga daraja, nitajenga barabara.
Ndio.
Ilani yetu inatoa muongozo, ni ya kimapinduzi na ni ilani pekee ambayo itakapozinduliwa na mtakapoiona imefanya costing.
Sawa sawa.
Yaani kwamba jambo hili tutalifanya, tutatoa ajira kwa mfano milioni 10 na tunaonyesha tutazitoa wapi. Tutaongeza pato la taifa kufikia hili, tutatoa wapi. Tutatoa elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, hakutakuwa na mkopo. Tumeonyesha na fedha inapopatikana, na ukiangalia unaiona.
Asante sana.
Tunatarajia jioni ya leo kutoa listi kamili ya wagombea wetu wote nchi nzima kwa nafasi zote kuanzia urais mpaka udiwani pamoja na wawakilishi, na hiyo yote ni kwa bara na Zanzibar.
Ndio.
Na tuseme tu wazi, biashara kwa Zanzibar imefungwa. ACT tumefunga duka Zanzibar, kwa hiyo hakuna tena kule biashara. Kwa hiyo tutazungumzia, wengine naomba wazungumzie zaidi.
Asante sana Mvula, asante sana.
Asante.
Wakati wa kampeni ukifika, nadhani mtapata nafasi ya kueleza hayo zaidi. Ndugu zangu, tunazungumza hapa wakati ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza kwamba vituo vya kupiga kura vinataraji kuwa 80,155, na kama tulivyosema waliojiandikisha kupiga kura ni 29,188,347, Na majimbo ya ubunge 390, madiwani 5350. Leo jioni, kesho asubuhi, habari kubwa itakuwa ni nani ni nani amesimamisha watu gani kwenye nafasi hizo, na vyama hivi tunataraji navyo pengine vitaidhinisha watu wote kwenye nafasi hizo.
Aha. Wanasema tamu na chungu inajulikana leo jioni, si ndio?
Sawa sawa.
Yaani mpaka kesho tayari kila chama kinakuwa kimeshafunga mahesabu.
Basi sawa. Kama tulivyosema tulitoa mwaliko kwa vyama vya siasa vyote vinavyoshiriki uchaguzi. Tunafahamu kwamba tuna vyama vya siasa 19 vilivyosajiliwa na msajili wa vyama vya siasa. Kwa bahati mbaya ndugu yetu Shibuda yeye hajafanikiwa kufika, lakini amefanya mazungumzo na anafuatilia mjadala wetu hapa, anatoka Ada Tadea. Siasa namna gani unatamani kuziona mwaka huu? Eugene Kabendera anatoka chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Siasa za namna gani?
Asante sana. Kwa sababu tuko katika ushindani wa vyama vingi, na natamani kuona kwamba sisi vyama tutambue kabisa, vyama na wagombea, hakuna mwenye haki miliki ya nchi, jimbo, kata wala wadi kwa kule Zanzibar. Kwa hiyo twende kunadi sera zetu tukitambua kwamba kuna washindani wenzetu, na tuwe tayari kukubali pale tutakaposhindwa. Usiende kugombea ukijua kabisa kwamba wewe ndio lazima uwe mshindi. Hapana. Kwa mfano Ubungo pale akishinda Kabendera, we kubali kwamba sasa nafasi yake ni yeye.
Asante sana Kabendera, asante sana.
Asante.
Kwa hiyo iwe siasa ya kukubaliana na matokeo.
Hakuna mwenye haki miliki ya nchi, jimbo wala kata.
Sawa. Sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Hassan Mvungi wa Power ADC. Sisi kama ADC sera zetu tunaamini kwenye amani. Kwa hivyo focus yetu kama chama ni kufanya siasa safi na siasa ambazo zinakuwa sio za vurugu, siasa za kutoa mwelekeo wa nini tunataka tukifanye sisi kama chama, lakini sio siasa za vitisho, na ndio kitu ambacho tunapenda. Tumeshaona kuna kuwa na vitisho vya hapa na pale, kuna vyama vitisho, tusipofanyiwa hivi tutafanya hivi, unaona. Sasa kifupi tufanyike siasa za amani, watu wasikilize sera na wasichague unasikiliza sera kwa sababu ya mihemko ya watu fulani, kundi fulani la watu au la vyama, kwa maana ya kwamba tunataka focus watu wasikilize sera za mtu husika na chama husika bila kubagua au bila kulalia upande mmoja.
Asante. Shukran sana ndugu yangu Mvungi, siasa zenye sera kuliko vitisho. Karibu sana Makaranga.
Asante. Sisi chama cha NCCR Mageuzi na mgombea wetu wa urais Bwana Yeremia Kura Maganja. Narudia, sisi chama cha NCCR Mageuzi na mgombea wetu wa urais Bwana Yeremia Kura Maganja, falsafa yetu ya uchaguzi huu na ya chama inaitwa utu na maridhiano. Tunaamini katika falsafa kwamba mwisho wa mazungumzo, mwisho wa diplomasia ndipo mwanzo wa vurugu na vita. Kwa hiyo tukisikia mwanasiasa anasema tushashinda hapa, hakuna uchaguzi, ni sisi tu, huyo anaanzisha vurugu na vita. Sisi chama chetu tunasema tunataka uchaguzi huu wa Tanzania waende kuchagua watu wanaounganisha taifa, na tunaamini sisi peke yetu ndio gundi ya vyama vyote. Ndio maana wanasema marafiki, yani sisi tumesema falsafa yetu ni utu na maridhiano, na kwa kuwa tunaamini na maridhiano, tunazungumza na kila mtu.
Asante sana. Asante sana.
Tunazungumza na wapinzani wenzetu, tunazungumza na chama tawala, tunazungumza na wananchi wasiokuwa na vyama. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Makaranga. Mariam, karibu sana kutoka NRA.
Asante sana. Naomba niseme kwamba sisi tunamalizia na kusema kwamba uchaguzi mkuu tunaomba uwe wa uhuru na amani. Tunaomba vitisho visiwepo, kwa sababu wenye dola mara nyingi wamekuwa wanaingilia mikutano na kutoa vitisho kwa wapiga kura. Kwa maana hiyo tunasema sisi NRA falsafa yetu ni kwamba tunasema taifa kwanza, vyama baadaye, kwa maana kwamba taifa litakuwepo na linahitaji amani. Vyama ni vitu vya mpito. Kwa maana hiyo naomba wananchi wa Tanzania waangalie mgombea ambaye anawafaa, wasibabaike na vyama, sijui chama hiki kikubwa hichi kidogo.
Sawa.
Angalia mtu ambaye anaweza kuleta maendeleo katika eneo husika. Asante sana.
Asante sana. Haya, ndugu yangu kutoka ACT Bwana Mvula, karibu na wewe utuambie.
Asante sana. ACT Wazalendo imejipanga kufanya kampeni Kwanza kabisa za kisasa kabisa, za kitaalamu zinazotumia teknolojia ya kisasa, lakini pia tunataka tufanye kampeni ya masuala na sio watu.
Sawa.
Lakini pia tunawatahadharisha wanachama wetu kwamba wasijiingize katika vitendo vya vurugu, vitendo vya uvunjifu wa sheria na vitendo vya uvunjifu wa amani.
Shukrani sana Mvula.
Kwa hiyo tutafanya kampeni za amani, kampeni za kistaarabu, kampeni za maswala, lakini hatutoacha kujilinda kwa namna yoyote inayowezekana.
Ndio. Ndio. Asante.
Sawa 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 sawa.
Mvula, asante sana kwa sababu ya wakati, tunaomba tuishie hapo. Tunaomba tuwakumbushe kwamba ilikuwa ni ufunguzi rasmi wa Channel 28 Twenzao Oktoba, na ulifunguliwa rasmi na maelezo ama hotuba ya ndugu Reure Nyaulawa, mkurugenzi wa Radio Times, na baadaye tukaingia kwenye mjadala kujua ni maoni gani wanayo ndugu zetu wa vyama vya siasa, na tulitoa mwaliko kwa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi mkuu mwaka huu. Tunafahamu kwamba ni vyama 19 vinashiriki, vyama viwili vimeamua kumuunga mkono mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini vingine vilivyosalia vimesimamisha wagombea wa urais. Kwa hivyo Oktoba 28 Watanzania wataamua nani awe nani, na sisi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha wale wote ambao watapitishwa na tume tunatoa taarifa zao, na wao tunawakaribisha waweze kuja hapa kutumia Radio Times kufikisha sera na mitazamo yao ya nini watakifanya. Walau kwa sababu ya wakati, tumruhusu ndugu Reure Nyaulawa aseme neno la mwisho na sisi tufunge.
Sawa sawa.
Asante sana ndugu mtangazaji, Stanislaus Lambert. Kwanza ni washukuru wote mliofika hapa. Kwa kweli imekuwa ni jambo jema na tumeanza kuona hata cheche zinaruka hapa leo leo. Lakini pia niwashukuru wale ambao hawajaweza kufika kutokana na changamoto mbalimbali, walioweza kupiga simu. Kama tulivyosema, nia yetu ni njema kabisa kuhakikisha kwamba wananchi, wasikilizaji wetu wanapata taarifa zilizo sahihi kutoka kwa vyama ambavyo vimeshiriki, pia kwa wagombea. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii platform tumeiweka katika kuhakikisha kwamba safari hii 2020 basi wananchi wanapata fursa ya kuchagua viongozi wale walio na imani nao.